Bana ni GA Power TV online hapa na Tiamo Baby. So leo nipo na KYZZOBOY Mnyamwezi fulani hivi ambaye anafanya vizuri hapa nyumbani katika kazi zake za muziki. So leo mimi nimependa kupiga naye story kuhusiana na maendeleo yake anayokuwa nayo kwa sasa hivi, kwa maana amekuja moto sana kwa maendeleo yake. So mimi sitaki kuwa mwongeaji sana, ningependa uweze kumsikiliza mwenyewe kuhusiana na maendeleo yake, amefanya nini au yametokana na nini mpaka sasa hivi kuwa na maendeleo makubwa sana. So inakuwa vipi Kizzo?
Yeah, fresh.
Mzima?
Mzima.
Umekaza?
Kumshukuru Allah.
Mbona umeshaini sana unyamwezi kao? Tena nani anakupendezesha au gharama anatoa nani?
Mimi naweza nikasema gharama kwanza ni upambanaji wangu mpaka mimi sasa hivi maendeleo yapo fresh.
Yes.
Yeah, napambana usiku na mchana ili nionekane katika watu. Yeah.
Yaani uonekane kama Kizzo anafanya vizuri na kweli anashine unyamwezi kama wote.
Yes, niwe mtu anaponiona anajua maana KYZZOBOY anafanya vizuri na ndio gisi anavyoshine. Yeah.
Yes, tumekuona na nili na usafiri wako hapa. So ni usafiri wa nani au ni wa brother au umeazima kitaa nini? Sijajua maelekezo safi safi, kutembea kwa miguu na ili vumbi inakuwa sio poa.
Cha kwanza mimi sinaga mtu mwenye wa kuwa na mambo ya kuazima sana, hapana, sijawahi kuazima na haitowahi katokea. Ya cha labda tuazime mwanamke kwa sababu mimi ni mtu mwenye nakuwa na share sana. Ya hamna kingine, siwezi nikaazima chombo changu. Ya.
Yaani kwa nini umezungumzia kushare sana? Kwa maana unaonekana unapenda sana sana kushare au kuchukua madem zako.
So kuchukua madem za watu hapana, bali hauwezi uone kama wewe hapo ni piskali. Sasa siwezi kukuta hauwezi kosa kuwa na mtu. Hapana, lazima nikukute una mtu, na ndio maana nikasema tuna share. Hapo sasa ni mawezo sasa gisi utakavyoona gisi upambanaji wako mpaka unielewe. Yeah.
Yeah, huoni raha ya kumiliki kitu chako peke yako tofauti na kushare?
Vitu vingine mimi namiliki, lakini kwa masuala ya wanawake ndo labda tunaweza tukashare.
Okay, poa, nyama ni mwingi sana. So vipi kuhusiana na habari ya pikipiki? Sasa hivi tunaona pikipiki yako ina trendi sana mitandaoni. Vipi, nani aliweza kugharamikia pikipiki mpaka sasa hivi ukaweza kumiliki pikipiki yako binafsi?
Cha kwanza naweza nikasema tumshukuru Mungu. Ya, kila kitu kinawezekana na Mungu akiweka wepesi. Naweza nikasema ni kazi yangu ya music. Ya muziki ndo nifanya mimi leo nimemiliki na usafiri. Ya leo mtaani na mimi masuala ya kutembea kwenye vumbi kipo hichi. Yes. Hakuna gari, ingekuwa kuna gari tungejifunza kuja tupate gari. Lakini sasa hivi hakuna gari, tunanunua vitu kama hivi. Yes.
Ni kwa sababu kuweza kusaidia katika mambo yako ya hapa na pale katika sanaa hivi na hivi.
Yeah, sione kama vile mimi ni mtu kwa napenda studio sana. Muda mwingi nakuwa kwanza sionekanagi na sitembegi tembegi sana sana. Saa kuna muda fulani naweza kuwa in mood. Nikacall producer, oya nataka nije kufanya kitu. Sasa kuna akiniambia njoo, sasa kuna ile unajua ni msanii, sasa unakuwa unaangalia hata boda utakayoipanda. Sasa so unakutana tu na boda barabarani unapanda au unapanda boda sio, unaona. Lazima una usafiri wako, unachukua chupa hii. Yeah.
No, kuna sio kila mtu ambaye anakuwa na uwezo wa kununua boda ya kwake binafsi. Inabidi uwe na boda yako private ambayo inaweza kuja kukufuata nyumbani na kukupeleka katika mambo yako. Sina inakuwa poa.
Yes, na ndio maana nikachukua chupa kama hii. Yeah.
Yeah, unaweza kutuambia hii mali umechukua kwa dola ngapi kwanza?
Dola ni kitu cha kawaida sana. Dola mbona? Naweza nikasema kwa namna dola inaweza kuwa hata dola 100, tuseme hata 800 hivi, 1000 tuseme kifupi.
Dola 1000.
Yeah.
Dola 1000 kwa thamani ya Tanzania na thamani ya shilingi ngapi?
Hata milioni 2.5 ya au dola 1000 tuseme kifupi. Nimechukua kwa milioni 3 ndo nimechukua chupa.
Milioni 3.
Yeah.
Lakini hujachukua kwa dola.
Hapana, sichukua dola.
Yaani pikipiki umeagiza kutoka nchi gani? Marekani, Tanzania, Kenya, Uganda, mkoa gani tuseme au nchi gani?
Imetoka Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah.
Ina miezi mingapi sasa hivi?
Sasa hivi chupa haijawa na muda mwingi sana, inaweza kuwa na mwezi mmoja na nusu. Yeah.
Yes, na vipi watu wanavyozungumza kuhusiana na kwamba umeazima, sijui si ya kwako, unawaambia nini leo wakawa wanajua, kwa maana watoto wanakuwa na maneno mengi siku hizi.
Unajua majibu ni yale yale. KYZZOBOY ni mtu kwanza nipo binafsi sana na najipenda sana. Na kama najipenda hata vitu vyangu navipenda. Sasa nikisema eti niwe ni mtu mwenye kushare, hapana. Yeah.
Lakini umesema unapenda kushare mademu.
Hii ndo kitu maybe labda hiyo. Lakini vitu vingine mimi no. Hapana.
Kwa nini unapendi kushare? Labda mtu anakuja kuazima au niazime boda ya mara moja nende sehemu fulani, utamnyima kweli?
Bro, unajua hichi ni kitu changu na mimi ni brand brother.
Me so bright.
Yeah, no, yeah. Well, yeah, unajua Yeah.
Kizzo unazingua.
Ya, hichi ni kitu changu sasa, mtu kuwazima inakuwa ni vigumu sana, labda nimpe hela ya usafiri ya akapande kitu kingine. Hichi sio kwa niaba eti cha mtu azime, hapana.
Yes.
Yeah.
Okay, poa, inakuwa fresh sana. Sasa vipi kuhusiana na maendeleo yako ya muziki? Tunaona sasa hivi umeshuka sana kimuziki afu umetulia sana, hatuoni ngoma zozote ambazo unaachia. Baada ya ngoma kuachia, ile ngoma ambayo uliachia bila video ilikuwa na audio peke yake, mpaka sasa hivi hatujaona ngoma yoyote ambayo umeachia au kazi yoyote ambayo umeachia. Shida inakuwa nini au tatizo ni nini?
Yeah, unajua zamani tulikuwa tunafanya mziki bila malengo. Yeah, sasa hivi lazima tufanye mziki na malengo na tuna target mziki utafika hatua gani. Sasa hivi sio kuachiachia tu, wasanii na waona wanaachia, wanakurupuka, wanafanya mziki. Muda ni muda anaachia, msanii akijisikia akienda studio leo kesho anaachia. Mimi kwa sasa hivi mimi sifanyi hivyo. Sasa mimi naangalia nikiachia kazi itafika kwenye hatua gani, watu watapokeaje, watu watafanya nini Yes, ndo nachowaza. Nafikiri na video moja tokea nilivyoanza mwaka huu, na video moja na ni kazi moja, lakini na video mbili tofauti. Lakini soon hapa naweza nikatangaza kazi kubwa nyingine. Lakini
Ya, kwa sababu sisi tunayoelewa kazi ni ile ambayo ulifanya tu audio peke yake bila video, ambayo ndo ina trend sana kidogo, lakini sasa hivi yani tunaona ukimya kwa upande wako umekuwa ni mwingi sana, mpaka mashabiki wanaanza kuuliza ni zile za chini chini zimekuwa ni nyingi sana.
Mimi naweza nikasema kwa ni kweli lazima mashabiki waongee sana, na sio kawaida ya KYZZOBOY kuchukua muda mwingi aachi kazi, na ila kwa muda mwingine wao wanaona na ukubwa na wenyewe. Sasa hivi KYZZOBOY nafanya kazi naishi, unaona, sio kazi zina spy, ndio maana naona hapana, mimi na sasa hivi nafanya kazi zinachukua muda, si hazi spy. Yeah.
Okay, kuna kaswali kadogo ka kizushi napenda nikuulize, uko tayari?
Niulize ni
Yes, Chocolate ni nani yako? Au Chocolate unamchukulia kama nani kiupande wako?
Ma chocolate, habari za chocolate naweza nikasema ni mwanamke kama mwanamke mwingine. Yeah, ila kwangu naweza nikasema sio mtu wangu wote, kwa sababu hana cha ajabu alicho, hana cha maana chenye atanisaidia.
Kwa nini unazungumza hana cha maana cha kukusaidia? Kwa sababu mimi nimezungumzia Chocolate ni nani, kwa maana umeanza kutoa maneno mengi tofauti ambayo na mimi ambayo sijaanza hata kuyatamka. Why?
Chocolate ni binti tu namuonaona tu, singomaza tu. Yeah.
Kwa hiyo unamuita single mother?
Sasa chocolate ni nani?
Sijui mimi ndio maana nakuuliza.
Ni singomaza kama singo wengine tu. Yeah. Yeah.
Ya, Chocolate haujawahi kuwa naye kwenye mahusiano? Kwa sababu kuna skendo nyingi zilitrend kwamba mshawahi kuwa na Chocolate kwenye mahusiano.
Mimi nikidate na mwanamke lazima abebe mimba yangu. Na kama kubeba mimba, ule alikuwa tu ni mwanamke mwingine tu mpita njia. Yeah.
Kwa sasa hivi mpaka umeanza kazi ya sanaa una wanawake wangapi wenye ujauzito wako au wenye watoto wako?
Sijabebesha hata mmoja, lakini ndo kawaida yangu sasa hivi.
Basi wewe kumbe hauna kizazi sasa.
Kwa umri niliokuwa nao sio eti tutasema eti sina kizazi.
No, unaweza ukawa mzee mpaka unafikia miaka mingi lakini huna uwezo wa kumpa mwanamke mimba.
Bado najitafuta. Yeah.
Lakini sio tunasikia kwamba Chocolate sasa hivi ni mjamzito na kwamba mimba tunasikia kwamba ni ya kwako. Wewe unasemaje hapo?
Hey. Inawezekana au isiwezekane. Unajua wanawake bana wana vitu vingi. Ila sio ya kwangu, nadhani sio ya kwangu.
Kwa sababu mimba tunasikia ni ya KYZZOBOY jamani. Kwani KYZZOBOY wapo wangapi hapa nyumbani?
Ulimuuliza akakwambia mimba ni ya kwangu?
Ndio inavyojulikana na ndio inavyosikika.
Anajua mwenyewe, ila mimi ninaweza nikasema labda ni ya mimi sijui kabisa.
Kwa nini useme anajua mwenyewe?
Anajua mwenyewe, lakini mimi naweza nikasema ule ujauzito sio wangu. Yeah. Yeah.
Yaani kwa nini unazungumza kwamba huna uhakika na wakati mlishagawahi kuwa kwenye mahusiano?
Ai, tulishawahi, lakini kwa sasa hapana.
Kwa mbea sasa hivi mna miezi mingapi?
Yeye ndio muulize hiyo mimba yake na miezi mingapi kwanza, ndio uje kuniuliza mimi.
No, unasema mmeshaachana kwa maana labda mmeachana mwezi huu au mwezi uliopita, afu mimba akaja kujua na mwezi ambao mmeshaachana.
Hiyo mimba muulize kwanza bana, hiyo mimba ina miezi mingapi? Baadaye mimi niangalie bwana ule miezi nilikuaga naye, tuseme nilikuaga naye, so kuwa kwenye mahusiano. Nilikuwa naye muda mwingi, tulikuwa pamoja. Yeah, ndo nikadirishe. Kama mimba ina mwezi mmoja au ina wiki, kama ina siku sijui sasa mimi. Yeah.
Lakini akikadiria ile miezi au zile siku ambazo mmeachana mlizokuwa pamoja, utakubali kweli ni ya kwako?
So wangu, kwa sababu wanawake wa kambini mimi siuelewi. Akili za wanawake wa kambini hazieleweki. Yeah.
Unasema hivyo?
Unaweza kuwa una date na mwanamke ukawa uko naye kwenye mahusiano lakini akawa na watu wengine. Na ndio maana nikasema kuna ile kushare.
Unajua no, kuna anaweza akashare, lakini kuna ile kuna fulani naishi naye kwenye maslahi na kuna mtu fulani naishi naye kwa mapenzi, anataka nifanye naye na malengo fulani, lakini huyu mwingine naishi naye kwa sababu ya pesa, hivyo kama hivyo, lakini labda alikuwa nawe kwa sababu ya malengo, mzae uitwe baba aitwe mama. So unaona vipi hapo?
Mimi nikasema sikuwa na malengo naye tu za kweli.
Ulikuwa na malengo ya kumchezea tu na umwache?
Hamna, ndio maana nikakaa zangu kimya na sikuwa na malengo naye yoyote.
Kwa nini?
Hamna, Dawa, sikuwa na future yoyote.
Yaani sasa kwa nini ulimapproach? Kwa nini ulimapproach?
Sio kumapproach, yeye mwenyewe ndo ajileta, atajijua vitu vingine sio vya kuongongea, tukaushe tu.
Mungu Baba, sema ni fresh kwa wewe mwanamke ndo alijileta kwako, si ndio?
Mimi sijui imetoka tu hiyo.
Kwa hiyo mimi mwenyewe nikija kuapproach hapa Kizzo, mimi nishakuelewa nini. Utakuja kuongea kwenye media na mimi ndio nilikuapproach.
Inategemeana sasa na mapenzi yako. Unaweza ukanifuatilia ukaniambia hivyo, lakini matendo yako yakawa mazuri na mimi nikakuelewa, tukaishi vizuri. Sasa ukawa unaniambia hivyo bado ukaleta upuuzi. Unafikiri mimi nitachukua uamuzi gani? Sina kuona kawaida tu.
Ona hisi alikuwa na upuuzi mwingi sana, alikuwa hayuko, yani hayuko nanili kwenye mapenzi.
Vitu vingine inatakiwa viwe private.
No, kwa sababu vingine umeshaongea kwa hiyo ndio private.
Tuache tu, vitu vingine inatakiwa viwe private kutokana na nini? Vitu vingine sasa hivi vya kuongeongea.
Yes, kwa unamwambia vipi kuhusiana na sasa hivi?
Mimi nitamwambia tu nampa hongera kwa sababu tazaa rais. Tujue ya kesho atakuja kujifungua kamzaa rais. Ya, ila tu cha msingi naweza nikamwambia tu tupo. Ya, tupo kabisa. Ya. Tupo kabisa, tupo.
Na Kizzo.
David KYZZOBOY.
Eh.
Wewe Kizzo.
Kizzo anakusabai.
Uko na KYZZOBOY kule.
Yes, mpe angalau hai anakusikia hapa. Ex wako.
KYZZOBOY nakusalimia ex wangu.
Oa, nipo kwenye media bana. Ex wapi?
Wewe uko unafanya kipindi?
Uko kwenye kipindi bana.
Hamna, ni uongo huo. Sasa vipi kuhusiana na malezi ya kulea mtoto?
Mtoto wa nani?
Yeye yuko mimba. Yeye yuko mimba.
Mtoto wenu.
Yeye yuko mimba. Mimi sijui yuko mimba, mimi sijui na sio mtoto wangu.
Ah, Kizzo, Kizzo.
Mtoto wa nani?
Mtoto wa nani?
Eti mtoto wa Kizzo.
Hamna. Ache vitu hivyo bana mimi. Nani?
Nani kasema vya hivyo?
Nani? Nani kasema?
Watu wanaongea mtaani.
Nani anaongea? Oa wazee mimi.
Wanitolee kuja. Alafu mimi sitaki hata mtu akunizoea. Waniache wanitoe kwenye midomo yao.
Ache kuuza hivyo.
Sawa basi.
Ache.
Haya baadaye.
Haya, ache vitu hivyo.
Haya, Kizzo anakusabai. Utaongea naye au?
Oa.
Maana sasa hivi tunafanya interview. Maana Mume wa mtu nani?
Mume wa mtu. Anajua mwenyewe huyo. Huyo ni jamaa yangu tu bwana, si mambo ya hivyo.
Acha vitu hivyo.
Haya, poa basi baadaye.
Haya.
Haya.
Sasa Kizzo, wewe ulikataa kwamba sio demu wako, lakini mbona amesema ni ex wake, si ndio? Unahisi umemsikia mwenyewe Chocolate akiongea?
Unajua wanawake bro, mimi ni mtu na brand na
Na hisi angejua kama yupo kwenye media asingeweza kuzungumza, lakini kwa sababu hakujua kama yupo kwenye media ndio maana akazungumza.
Unajua mimi ni mtu na brand na jina, yeah, na unaona hivi. Unajua wanawake wanapenda mtu mwenye mafanikio sana, mpambanaji. Anaweza kaongea tu, unajua ni wanawake. Yeah.
Wewe mwanamke hata kama aliongea apendi heshima yake au?
Heshima ni ya kwake hiyo, ila tu nitakachokisema tu kwake, namtakia ajifungue salama. Yes. Ajifungue salama.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.